Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fi wazidna ya maulana hubban fi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kwa hakika ni furaha kubwa tulioipata kwa kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufika sehemu kama hii na kuhudhuria hadhara anaotajwa na kuswaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni jambo ambalo kwamba ilikuwa nikitamani sana nifike, lakini Mwenyezi Mungu ameandika leo ndo tufike, na kwa bidii ya ndugu yangu Ustadh Mahfudh alinialika, nikamwambia insha Allah. Nilipomwambia insha Allah, mimi nimeona picha zimetoka kwa atakuwepo. Sasa sijui insha Allah yake ameitafsiri vipi. Sasa sikutaka yeye aseme jambo ambalo kwamba halitokuwa, ndo nikafanya bidii namna yote nifike ili yeye afurahi na watu wake wafurahi. Na twaomba radhi kwa kuwa tumechelewa, ni kwa ajili ya barnamiji tuliokuwa nazo leo. Tumefungua msikiti Takaungu, tulipomaliza tukatoka moja kwa moja mpaka hapa, lakini alhamdulillah tumewahi. Mwenyezi Mungu atubarikie jalsa yetu, atujalie ni wenye kufungamana na mtumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengezee mambo yetu yote mazito, Mwenyezi Mungu ayaondoshe, mepesi Mwenyezi Mungu ayalete. Inshallah Mwenyezi Mungu atuletee mwezi wetu wa Ramadhani kwa furaha na kheri. Kwa uchache nitakaozungumza, pengine mtu atauliza, sasa sisi ikiwa tumeambiwa Ramadhani au tuisherehekea Ramadhani, ino haja gani ya kumtaja mtumi? Mtume tumwache mfungo sita, hivi sasa tunataka tusherehekee Ramadhani, lakini twakwambia lau kama si huyu mtume tunayemtaja tungalikuwa hatuna Ramadhani. Hii Ramadhani tulioipata na fadhila ziliyomo ndani ya Ramadhani ni kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa fadhila yake na cheo chake na daraja yake kwa Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu ametupa mambo mengi sana. Leo kama utayaamua kuyahesabu huwezi kuyahesabu mambo tumepewa kwa ajili ya kuwa sisi ni ummati Muhammad. Bushra lana ma'shara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghaira munhadimi lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna. Tumetukuka na kusharifika kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa namna yoyote tutakavyofanya, ile fadhila alotufanyia mtume Muhammad hatuwezi kuilipa. Hii katika Ramadhani kuna Lailatul Qadri, sio? Hii Lailatul Qadri tumepewa sisi ummati Muhammad kwa ajili ya nani? Ya mtume Muhammad. Kwa nini tusimsherehekee huyu ambaye kwamba kwa sababu yake tumepata Lailatul Qadri? Na mingi katika mwezi wa Ramadhani, Mtume katika hadithi yake moja asema, u'tiyat ummati khamsu khisalin fi Ramadhan lam tu'tahunna ummatun qablahum. Umma wangu, ummati, umma wangu wamepewa, kwa sababu ya kupewa ni kuwa ni ummati Muhammad. Wamepewa mambo matano ambayo kwamba hakuna umma wengine waliopewa mambo hayo. Tumehusishwa sisi ummati Muhammad. Kisha Mtume akayataja mambo matano kwa ufupi tu. Jambo la kwanza alolitaja ni kwa ile harufu inayotoka katika mdomo ya mwenye kufunga, Mwenyezi Mungu aipenda zaidi kuliko rihul miski.
Wakati ukifunga na ukatoa harufu katika mdomo wako ya saumu, harufu kwenye midomo iko nyingi, eh? Kuna mtu akilala akiinuka ino harufu, kuna mtu akifanya hili kuna harufu, lakini ikawa harufu yako ile inayotoka kwenye mdomo sababu kubwa ni kufunga, basi Mwenyezi Mungu aipenda zaidi kuliko harufu ya miski. Hilo umepewa ummati Muhammad, umma wengine hawakupewa. Ummati Muhammad wamepewa watastaghfiru lhitanu lahum hatta yuftiru. Wakati ukifunga wale samaki wote wanakuombea istighfari wewe mpaka ule, mpaka ufungue wewe, umewa istighfari tu, na samaki huyu na samaki huyu na samaki huyu hakuombea wewe uliofunga. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu yuzayinu Allahu jannatahu, Mwenyezi Mungu huipamba ile pepo. Pepo yenyewe ni mapambo, ile pepo yenyewe ikitopambwa imepambika. Je, unapoambiwa itapambwa baada ya kuwa imepambika? Kisha Mwenyezi Mungu yaambia pepo, haya jipambe vizuri, kuna waja wangu waumini waliofunga, nataka waje kwako wafurahi. Ramadhani katika kitu tuliopatiwa sisi ummati Muhammad ni kuwa mashaitani wote hufungwa, watusafadu maradatu shayatin, wale mashaitani wabaya wote hufungwa. Sasa mtu akauliza, ikiwa mashaitani hufungwa, kwa nini Ramadhani watu hufanya madhambi na mashaitani? Kwanza ni marada, wale mashaitani waovu ndo wanaofungwa. Kisha kwa nini watu hufanya madhambi katika Ramadhani? Hakufanyi madhambi na ufanya mengine makubwa, kuna vitu vingine havifanyi mpaka Ramadhani, kama tulivyosikia leo, karata hazichezwi mpaka Ramadhani. Kumalizika Ramadhani hakuna tena karata. Mambo mengine hayafuati mpaka siku hizi kumekuwa na vipindi haswa vya Ramadhani, vitu vingi vinafanywa ndani ya Ramadhani kwenye miezi mingine. Sasa kwa nini twafanya maasia na mashaitani wamefungwa? La kwanza, nafsi yako kwanza iko, nafsi yako iko, na nafsi ni mbaya zaidi kuliko shaitani. Wakhalifi nafsa washaitana waasihima wa in huma mahadhaka nusha fattakimi wala tuti' minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida alkhasmi walhakami. La pili, shaitani kwa kazi yake ashaifanya. Wewe hivi sasa sio rekodi na simu chaja yake kwa ushaichaji. Sasa shaitani utuchaji siku hizi. Ifika Ramadhani yeye waenda zake, sisi tunaenda na chaji yake tu. Sasa usimsubiri shetani afungue Ramadhani, wewe lazima umfunge tangu Rajabu ili asipate kukuchaji. Na chaji yake tena tegemea na wewe. Sasa kukuchaji miezi mitatu hata hana habari na wewe, ajua huu ni wangu tu, yuko mkononi. Sasa yule shetani ndo ulamai wetu akakwambia, ukiingia mwezi wa Rajab kithirisha istighfar ili ukae mbali na sheitani. Ukifika mwezi wa Shaabani kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wewe kumsubiri afungue sheitani Ramadhani, wewe tayari ushamfunga kuanzia Rajabu, shamaliza kumfunga. Sasa ukifika sheitani, ukifika Ramadhani, wewe hata ile chaji aliyokupa pia ishamalizika, ndio pale unakuwa safi. Lakini ukisubiri Ramadhani, na tena katika makosa makubwa, ile siku moja bado Ramadhani ndio mtu fanya maasi yote. Ile siku moja bado, kesho Ramadhani sitopata tena mpaka Shawwali, basi siku ile ndio yako. Sasa zile ndio chaji wajianza katika yeye ndo anakuchaji anakuchaji anakuchaji, kisha anakuacha tu. Hata nikifungwa mimi huyu tayari si simu ya Kichina hii, nishamchaji kama simu ya kisawasawa, haimaliziki haraka chaji yake. Ndio utaona watu siku hizi fika kuna mifungo sijui ni nzuri zatakikana, lakini kwa njia gani? Kwa njia gani? Kwa mipangilio gani waifanya kitu kama hiko? Leo mtu urongo Ataka kumaliza siku ile ya mwisho. Zina ataka kuimaliza siku ile ya mwisho, na wizi ataka kuimaliza siku ile ya mwisho. Pengine mtu akwambia wacha tuibe leo, itafika Ramadhani. Ramadhani haifai kuiba, kama kwamba ile Shaabani yafaa kuiba, Ramadhani haifai kuzini, ni kwa Shaabani yafaa kuzini. La, si hivyo. Sasa maradhatu shayatini hufungwa, lakini wako amefungwa vipi na amefungwa lini? Hilo jambo la ngapi? La nne. La tano, Mtume asema umma wangu waliopewa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kwa siku ile ya mwisho husamehewa wote. Sallu ala rasul. Ile akhiru lailatin min Ramadhan. Na hapa ndo pana matatizo. Ule usiku wa mwisho wa Ramadhani ndio usiku watu sasa wamsahau Mungu, angalia Idi. Wamsahau Mungu, angalia Idi. Ndio utaona Ramadhani zetu, awalu Ramadhan, mashallah, misikiti mingi, watu na tasbihi na kanzu na nini, lakini kila Ramadhani ikienda hupungua. Ile kumi la mwisho ndo kabisa watu wako masokoni, hakuna kabisa misikitini, hakuna tena, watu wote wako masokoni. Kwa hivyo usiku wa mwisho, masahaba wakamuuliza Mtume, je, huu usiku wa mwisho ndo Lailatul Qadri? Asema la, Lailatul Qadri iko mbali. Huu usiku wa mwisho ni zawadi. Je, hamuoni mtu akifanya kazi mwisho wa kazi yake hupewa mshahara wake? Sasa wale waliofanya kazi Ramadhani mwisho sasa waambiwa haya, idhhabu fa antum tulaqa, endeni nyinyi tumewaacha huri, hamuko kwenye moto. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuachwa huri na moto. Mwenyezi Mungu atuletee Ramadhani yetu kwa baraka. Sasa ndo ukaona ukaambiwa haya majalis yakaribisha Ramadhani kwa ajili Ramadhani ina mafungamano makubwa na mtume wetu. Wacha Shaaban. Shaabani ndo mwezi ulioteremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sasa tukisherehekea inna Allaha wa malaikatahu katika mwezi wake, yatakikana au haitakikani? Yatakikana. Hii Shaabani ndio mwezi ambao kwamba ulama watuambia Mtume aliambiwa kad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan, ndani ya mwezi wa Shaaban. Sasa mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Mtume, ndio ikaja katika athar Rajabu shahrullah wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Ndio ile shahrullah, sisi tunaleta istighfari kwa wingi. Shahru rasulillah, sisi tunamswalia Mtume kwa wingi. Mwezi wetu ndio ile tumwambia ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Watu dua hii ufanye ya Ramadhani tu, na kama Shawwal utaleta Ramadhani, lakini imezoeleka ni ya Ramadhani na hadithi iko. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuondoshee mazito yote, Mwenyezi Mungu atuletee mepesi katika mambo yetu, Mwenyezi Mungu atupe afya, Mwenyezi Mungu atupe siha, Mwenyezi Mungu atupe mahaba, Mwenyezi Mungu atupe kabul, Mwenyezi Mungu atupe ikhlas, Mwenyezi Mungu atupe tawfik, Mwenyezi Mungu atupe kila ambalo kwamba lamridhisha yeye, atuondoshee kila ambalo kwamba la muudhi yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie tukaondoka katika ulimwengu ila na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarahamu. Nimesimama tu kufuata amri ya ami yangu hapa, ambao kwamba kwa upande mwingine ni rafiki yangu, kwa upande mwingine ni ami yangu, na yeye kila upande tuko naye, Alhabiba Said Saleh pamoja na ami yangu Alhabiba Said Umar Ibn Sumaid. Hawa pamoja na kwa wao ni wakubwa zangu na ni maami zangu, lakini wamekaa na sisi kama watoto wao, kama ndugu zao. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya na siha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na sisi tumekuja mashallah, tuko na Ustadh Ahmad hapa amezungumza, tuko na Ustadh Hashim Bamkuu huyo kwenye kiti, kisha tumekuja na vijana ambao kwamba tutaraji Mbeleni waondeshe magurudumu kama haya. Tuna Said al-Mustafa, mtoto wa mudiri wetu almarhum Ustadh Ishaq al-Mu'taman, yeye ndio ameshika kazi kubwa, ametupeleka kuanzia alfajiri mpaka hapa. Nafikiri naye pumzika kidogo, ili tena tuendelea na safari tukimaliza. Tuko na Zainul Abidin, mtoto Said Muhsin Abu Alama, huyu hapa hawakujui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kisha pia tumetembea na watoto wetu Hussein Zaki na Hasan al-Mujtaba ambao kwamba ni hawa. Katika uzuri wenyewe ami yao mpaka babu yao hawajui huyu nani wala huyu nani. Kisha pia tuko na mwanafunzi wetu ambao kwamba hapa ni kwao, Ramadhani Uthman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hawa watoto wawili waliosimama, amesema watoto wetu ni watoto wake yeye watoto wake hawa, mimi ni babu yao. Kweli si wajukuu kweli, wafanana hawa. Hivi nawaangalia natafuta gani ule ambao nacheza naye, lakini bado mpaka sasa sijampata. Inshallah iliyobakia ni mashairi na wageni wetu waende kupata tabaru.
كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمد صارت دموع العاشقين تسيل. صلوا على حبيب محمد.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitaka nifanye kosa kidogo. Kuna huyu kaka yangu huyu ana Yusuf, na pia ni mwalimu wangu. Wakati tunasoma sisi, hawa ndio walikuwa anaachiwa, kwa sababu anapiga konzi. Huyu hapa kafika leo. Sasa pia ni mjumbe wa halmashauri ya taifa kutoka BAKWATA, ana salamu za Mufti naye naomba mruhusu atoe kisha endelee na
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo na furaha kubwa sana. Hadhara hii nimekosa takriban miaka 20. Unajua kila kitu kina gharama zake. Tangu Samaha Mufti anchukue kunipaka Dar es Salaam, basi ni taabu. Sasa mwaka huu Mungu ajalia kwamba kulikuwa na hadhara yake yeye kwa Mtorwa, na leo tungekuwa naye hapa, lakini kakaalikwa yuko Bumbuli, kuna hadhara kule ya Najib. Kwa hivyo mimi nikamuomba na mimi nihudhurie. Kama alivyosema Sheikh Muhammad, hadhara hii ni ya Said Ali Ahmad Al-Badawi ambaye wazee wetu walikwenda Hamu kwenda kumuomba atuletee Maalim Muhammad bin Muhammad Changu, ambaye hata wajomba zangu mimi aliwafundisha baada ya mimi. Na wakati Sheikh Muhammad Changu alikuwa akipata dharura, basi alikuwa akiniachia darasa mimi, hivyo hivyo nikienda nalo. Kwa hivyo nashukuru leo mabwana wakubwa nyinyi mmekutana hapa, ni neema kubwa. Na kama alivyosema Sharifu, tunadiriki mwezi mtukufu mbele yetu. Kwa hivyo tujiandae Na kujiandaa ni kuanzia sasa. Ile mipango ya kuvunja jungu tuachane nayo. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaykum.
Mashairi na dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashairi haya yametungwa na Ustadhi Muhammad Darweshi ambaye kwamba yuko Morocco. Amemtungia rafiki yake Ustadhi Mahfudh Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama anta illa nuruna fi madhahibin wa najmun wa fawqun nartaqi fi maratibin. إذا ما بدأت المدح من أنقذ الورى فيأتي نسيم مخبر من مطالب. ونلت الرضا من قيد الجيش عادل حسين وعلام وصالح ومن أبي. فهذا مقام العز من كل سالك سبيل التقى والمجد في كل منصب. جزى الله عنك الخير محفوظ محمد مع الكفقيس ويوسف بعد غالب. أنادي بأعلى صوت إن كنت سامعا زميل أخوك درويش من مغارب. أخيرا صلاة الله زد من سلامه إلى طب قلب غالب في تعدب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية الأولى وجهنا إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن يجعل سعنا فيه مشكورا وفعلنا فيه محمودا ويكتب عملنا في الأعمال المقبولة وتوجهنا بالتوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود باكرا، وعلى باب عزتي تحط الرحال فتخشى منه الكروبات الغاب. نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالم، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل رايات دعواتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم امدادك في عبادك وساقي كؤوس رشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالد المخصوص منك بأجل الخص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامنا أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عناية، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعاية وحصين وقاية، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحافظ، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين.
Hajaja, ameondoka. Alikuwepo jana lakini
اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره وله وظاهره وأم بركته وشريف جاتي أولادنا ووالدينا وآل قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القيم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل لولاة الحق في جميع الأقطار
نواحي والأقطار.
منشورا والكفار. وجدنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحصن المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في الأعمال بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا في أمة محمد شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.